Na nikaribishe kwenye Chris Online, na siku hii nataka tuweze kuzungumzia yale ambayo amekuwa akiendelea kutawala katika michezo hususani katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Zungumzia kuhusiana na swala zima la kuweza kuwasili kwa kocha Pablo Franco ambaye ameweza kuwasili nchini hii leo kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Utakumbuka hivi karibuni kocha mkuu wa Simba ambaye alikuwa akikinoa kikosi hicho aliweza kusitisha mkataba wake na kuweza kuondoka nchini na timu hiyo kuweza kuongozwa na makocha wawili wasaidizi Timana Henry pamoja na Selemani Matola. Na sasa kocha huyo ameweza kuwasili hapa nchini, lakini baada ya kuwasili kocha huyo moja kwa moja mpaka kunako kambi ya timu hiyo pamoja na kuweza kukutana na makocha wasaidizi katika siku hii ya leo na kuweza kuzungumza nao, lakini pia ikitarajiwa kwamba watu kuweza kusubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho atakiweka ndani ya Simba na Simba kuweza kurudisha makali yake. Lakini pia katika kuweza kuwasili katika kambi ya timu hiyo wameweza kukutana na makocha hao wawili wasaidizi ambaye ni Thierry Hitimana pamoja na Selemani Matola. Lakini katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba wao waliweza kuweka maandishi ambayo yameweza kuwa bolded au ambayo ameweza kukueleza kwa kuandika kwamba wamekutana, alafu akaandika kwamba kocha Pablo kwa mara ya kwanza amekutana na makocha wasaidizi Thierry Hitimana pamoja na Selemani Matola, hapo hashtag ni nguvu moja. Lakini pia mashabiki hawakuwa nyuma kuweza kumkaribisha, yalisema karibu hapo mtu mmoja asepe. Kwa ni maoni yake hayo au mashabiki hao wa Simba. Lakini iwe kheri kwenu watani, huyo inaonekana ni mshabiki wa timu ya Yanga. Huyu mwingine hapa amesema Mungu atusimamie mipango iende vizuri. Lakini pia katika picha ambazo zimeweza kupostiwa zimeonekana pia picha za Barbara Gonzalez, naye pia aliweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na kocha huyo pamoja na viongozi wengineo. Huo ni mwanzo tu wa kocha huyu Pablo, kwa tuweze kusubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho atakuja kukuweka katika Simba na Simba kuweza kurudisha makali yake hayo ambayo iko nayo. Ni CV ni nyingi ambazo zinambeba kocha huyu, na kama umepata kuzisikiliza, umepata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na umeweza kukutana na CV za kocha huyu. Kwa hiyo tusubiri tuone, je, yaliyomo yamo. Nikumbushe tu kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu Chris Online kuweza kupata habari mbalimbali.